Onyesho lililopita katika Mvuke.
Mimi nataka kodi unilipe.
Basi fanya. Mimi nakuomba ufanye hivi. We.
Bana usilalamikie bana, sasa kutongozwa. Ongea kama mwanaume.
Nije nifuatie majibu lini?
Kwa hospitali hapa.
We bwana, we acha tu.
Wewe ukisema ni hami ni hami, nitaenda wapi sasa?
Uhame, mimi nitakutafutia mahali, wewe ndio ukakae huko.
Hapo shida iko wapi mwanangu? Sasa nikwambia mpatie siku 2.
Hata siuelewi ndugu yangu wewe.
Nakutetea tayari juzi wewe. Badilika mtoto wa shule wewe, kila kitu wewe, badilika. Wallahi.
Kwa hivyo ndugu yangu wewe. Kama ni mtihani tuingie home.
Unaweza kaniwa vipi? Fanya hivi, badilika.
Hebu ngoja
Ah, vipi dada?
Wewe mwenzangu jana ulikuja saa ngapi?
Mimi jana nilikuwa zangu juu kuna mshikaji wangu Hamisi, kwani vipi?
Jana Lydia alikuja. Anasema juzi alikuja na baba yake ukamfukuza.
Wasikia mambo haya.
We, habari za Lydia usinipe kabisa. Hizo issue mimi nimalizana nazo zamani sana. Hizo issue sitaki kusikia tena hizo issue mwanzo.
Sasa Lydia amekuja unamkataa, sio? Unamkataa. Na ndio umetembea naye. Wewe ndio umetembea naye, kumbuka hilo.
Alafu Hamisi wewe.
Utauliwa.
Wewe si mtu poa kweli akia Mungu. Mshikaji wangu alafu mbona wewe na wewe wanigeuka pia?
So hivyo baba.
Acha hizo.
So hivyo, unajua unazingua wewe. Ah.
Wenyewe hapa. Wenyewe. Hawapumbavu sana shenzi. Unabania.
Vipi bana?
Poa. Vipi nini?
Sasa mbona umefunga?
Nimefunga kwa sababu wewe wenyewe ahadi zako huzitimizi.
Basi ndugu yangu, kwa umekuja tu ukabisha kwanza. Mimi nilikuwa niko huku nyuma huku nafua, angaa tuongee.
Kwa mimi huyo nikungojee tena, wewe hapo nikungoje mimi tena, si ndio?
Sawa basi, lakini unafanya vitu vingine haraka haraka ndugu yangu. Wakati mwingine unatupatia nafasi.
Vipi tena, kuna nini?
Wajua kuna nini? Nilikuja hapa juzi mkaniambia nini nyinyi? Baada ya siku mbili zimepita, siku mbili hizo sijapata hela yangu. Nataka mimi nifanyeje? Nimebana hapa na sifungui mpaka nipate hela yangu.
Isaac, mambo gani tena aibu haya?
We, huyu adai pesa yake ya nyumba bana. Mimi sasa sina. Sasa nimekaukiwa. Sema tu mchongo wangu wa kuingiliana. Nilikuwa nataka nifanyie lakini wewe kama uko nao nisaidie.
Si wewe ulikuwa ningekwambia mume wangu nenda kazi, tafuta kibarua, niwe tu naumwa, hana umwa, haina umwa. Hivi tafuta pesa tumpe.
Mimi sasa nafasi yangu sina.
Sitaki malumbano. Nataka hapa hela yangu.
Utalipwa wewe nawe, tulia.
Tunaambia tulie kijana, tuheshimiane.
Nimeona nikwambie, huyu si rafiki yako, nimeona nikwambie mbele rafiki yako. Pengine naye pia utanisaidia kumkanya huyu, maana mimi ndo ashashinda.
We, mimi nikifanya jambo bana sirudii jambo. Hizo issue nimemalizana nazo, nimekwambia sitaki kusikia hizo habari tena.
Tusikupe habari sasa, tusikupe habari. Habari zako mwenyewe zinazokuhusu tusikupatie, sio? Usitembee naye basi, usingetembea naye. Ushaona?
Oi.
Bora unasumbua huo, haki ya Mungu tena.
Wenzetu maskani bwana, hizo issue bwana tumalize.
Mimi nitakuchana live, haki ya Mungu. Mimi nakuchana live mbele.
Wenzetu maskani bwana, achana na hizo habari.
Sasa umeenda maskani wapi?
Sasa fanya
Si hapa home.
Oh, sawa basi nenda, biashara ile nimeanza.
Mambo ya kubana hela sitaki.
Atakuibia huyu. Si ashapata mtoto wa shule huyu.
Maisha una ugumu sana.
Hamna cha ugumu, ile ndio yatulisha ile, usibane hela.
Hebu achana, twende zetu kwanza. Haina noma, kwanza fanya vyo badilika. Sawa.
Msema dai pesa ngapi?
6,000 mama.
Naweza kutumia kwa simu?
Waweza kutuma kwa simu.
Saidia na namba yako. Siku nyingine ukiambiwa ndo utafute ndo ukatoke utatoka mbio mbio. Mambo gani aibu, angalia majirani hao wanatuangalia.
Waongea sana. Basi panda mabatini huko ongee.
Hebu nyamazie mimi.
Kijana changamka.
07.
0796.
Mpe hiyo simu yake mwenyewe, mpe.
Kijana changamka, acha kulelewa na mwanamke. Wewe mwanaume bana.
Watu hao watu angalia angalia.
Kitu kimeisha basi na kelele kweli hapa. Ala.
Nitaleta jina gani?
Peta Yakob Ali.
Hey.
Hiyo.
Hebu angalia kama imeingia.
Ujumbe tayari.
Afungua mlango basi.
Tulia. Wewe lala tu. Msizoee. Ingia ndani ujinga huo.
Nyumba yenyewe kero kweli. Na ukae ukijua kwa nyumba yako nitaihama hii. Sitapakaa hapa. Wewe ngoja wewe. Wewe nani naishi na wewe? Watu kapi?
Hivi nitakwambia mara ngapi? Nilikuwa nimetoka mihangaiko yangu.
Wewe sikiza wewe. Unajua hapa mtaani mimi nimeanza kusikia habari zako kwa wewe mambo yako si mazuri. Na tutakosana tena.
Unajua mwanaume una shukrani. Yaani ninakulipia rent saa hii na bado nifatafata na maneno. Wataka nini lakini? Hauoni hizi aibu zenye zinatuangalia hapa.
Kwa hiyo ukiwa unalipa nyumba ndo nisiongee.
Achana na mimi zake. Tunaweza tukaongee.
Wewe tena tutafutana.
Twende ndani tukaongee bana. Achana na mimi.
Wewe naona kama pesa hii kula ambako tunakwenda tutafutana vita bure tukosane.
Sasa mbona siku nyingi sikupati kwa simu, Instagram sikupati, Facebook hata ndio balaa. Kulikoni? Maana nakutafuta, kuna lolote ambalo nilikufanya ambalo si la sawa?
Kwa sasa sina simu. Hata hiyo simu ninayotumia hiyo ambayo nilipewa tu, fanya kujibaiba. Mi naona ni bora tu ninunulie simu mpya. At least tuwe twa communicate na wewe.
Simu tu, simu, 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 simu tu.
Simu? Eh, hiyo hiyo simu.
Ah, si ungesema kitambo, jambo dogo. Simu bedroom zimejaa, sitting room zimejaa.
Itakuwa bora tu ukininunulia hiyo simu ndo tuweze kuongea vizuri.
Sasa kilichobaki tu ni siku nikupeleke out tena, nihakikishe kwamba nakununulia simu kinanda, uchague mwenyewe duka la vioo mwenyewe.
Oh. We, hii nzito bana. Utanipa hiyo bebe hii.
Hebu achana na hizo story kwanza. Huyu jamaa wako wa pikipiki ni vipi?
Ah. Nimempigia simu asema yaje sasa hivi.
Unajua mimi sitaki nifike nikute kitanda kijafika. Mimi nataka nikifika nipumzike.
Yaani najua atakwenda kulala tayari. Mwanaume mvivu kama nini wewe?
Wewe usinianze kuniingilia.
Yaani bado ulize vitu vingine tu kitanda kitanda. Hata ulize masufuria wewe ni kitanda tu. Sio tafuta kazi.
Umenipa kazi nikakataa.
Hebu twende. Wewe beba hii, mimi nabeba hii.
Hizi nguo zako bwana.
Twaenda ama nikuache?
Sasa hapa ndipo mfunga vipi hapa?
Hebu fungua hata ushamba nawe. Wewe si mwalimu tena.
Hebu twende huko.
Twende.
Tukifika huko mbele nakupa mzigo wako.
Acha maneno mengi.
Uridhike, moyo upigike pasi.
Kupeana siku sio tatizo. Tatizo ni nyumbani. Nitatokaje?
Ah, nimekuelewa. Yaani ina maana kwa vile wewe ni mwanafunzi, si ndio? Wai, lakini pale umefikia sio kushindwa na ujanja wa kuchomoka pale nyumbani. Tumia tu mbinu zako ambazo Mungu mwenyewe alikupa akili ya kufanya. Sawa?
Ah, ni sawa, nitaangalia tu. Lakini siwezi kuahidi vile.
Jameni, niwe na uhakika, si ni simu wataka.
Simu ndo nahitaji.
Basi nipe tu uhakika la waridi wangu.
Ah, ni sawa, nitapanga siku basi.
Mambo tumeona ya shwari, na siku pengine utafikiria, basi twende zetu, alafu tutapanga.
Ah, ni sawa.
Vipi, mbona mifuko na mabagi tena?
Wewe achana na sisi wewe. Hayakuhusu haya.
Mimi achana na nyinyi. Ala, kwa hiyo matoka, si ndio?
Eh.
Tulikulipa pesa zako, shida ni nini tena?
Sina shida yote mimi.
Na sasa mbona watufatafata tena?
Siwafatifati, lakini nashangaa mbona vingine vimebakia?
Wajuaje kama vimebebwa?
Oh, kama ushavibeba ni sawa, lakini nikiona kitu ndani kule mtaninyaumu.
Sikiza kwanza ushindwe wewe.
Twende zetu bana Isaac, achana naye.
Wewe ulivyonisumbua huko nako hutakaa.
Wewe utajua mwenyewe, lakini kwa ukijua kwa maombi yako unayoyaomba ushindwe, tutaenda kuishi kwa amani na hiyo nyumba nitalipa kwa amani. Achana na sisi kabisa. Sasa wewe achana kabisa na mambo yetu.
Sasa nawapa dakika hizi 5.
Hata ni nyingi hizo.
Sitaki kuona hata kijiko pale ndani.
Basi nasi tumekuachia jumba lako. Kila siku maneno yako angalau tuachane nayo, tuishi na amani pia sisi.
Isaac, hebu twende zetu.
Sasa wewe ongea upuzi, alafu tukutane huko ndio utanijua sasa.
Utani wapi?
Kwani wewe hivi hapa kote mimi najulikana. Mimi ndo landlord yako. Huwezi kwenda mahali ukakosa kujua.
Achana.
Wewe huwa kukushinda bana njoo kwangu bana.
Ati nini?
Umesikia?
Wewe tuheshimiane wewe.
Hebu twende bana, achana naye.
Tushamani nini? Wewe potea bana huko, una lolote?
Nenda huko.
Wewe kijana. Wewe si uniambia niende kule ninakotaka mimi, si ndio?
Wewe mzee una nini? Mbona unanifuatilia mambo yangu sana wewe?
Si ulisema nifanye vile mimi ninavyojua, si ndio?
Wewe fanya chochote chenye unajisikia bwana.
Asikilizia hicho kimbunga kitakachokuja.
Mzee unitishii nyao wewe mimi.
Sawa, mimi sikutishii nyau. Ona hii dunia, huyu itakuwa iona duara tu.
Wewe nenda ukafanye matarumbeta nini, piga chochote kile. Mimi hata sijali.
Mume wangu.
Na.
Ah, niache.
Nikumbushe mke wangu. Inshallah. Naam.
Ah, mbona spidi asubuhi asubuhi? Waenda?
Somba riski ni kutafuta ni asubuhi. Ndio nimetoka sasa hivi kuangalia kama nitapata pesa, sababu kuna bwana ameniambia nisubiria kuhusu masuala ya pesa.
Mm. Ah, sasa hata nilikuwa nimeweka chai hapo nikasema nataka kunywa chai na mume wangu.
Awe kusio chato usijali. Mimi hata sifiki mbali, sasa vinarudi.
Sasa mume wangu,
Ndio.
naenda juu kule nikaona duka fulani limefunguliwa lina madera smart kweli, nimpenda moja. Na kuomba pesa jioni niende nikatafute dera.
Yaani mwanamke wewe uelewi. Jana mimi nilikueleza kwamba sina pesa. Yule bwana kule amenikoroga, hakunipa hata shilingi 500. Na walijua vizuri hilo. Sasa umeamka asubuhi wanaomba pesa. Hivi mbona wewe uelewi?
Sasa mume wangu, kwani kuna shida gani? Mimi sina kuomba pesa, naenda kuchukua dera moja tu, kuna harusi kule nataka nitoke.
Hata kama ni matatu, lakini wewe usiwajui ile hali venye iko. Hebu kwa muelewa wakati mwingine basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna pesa?
Kwa sasa hivi mimi sina pesa kabisa. Ndio sawa ndio nimetoka hata sijakunywa hata chai. Tafuta hiyo pesa.
Basi mimi kuna harusi, nitakwenda harusini na siwezi enda bila hilo dera.
Wewe hata usiwe na wasiwasi. Mimi nikizipata tu swata kadera, hata matatu mimi nitakwambia shika kwa nunua.
Na basi usichelewe, mimi nataka hilo dera.
Sawa, lakini wewe umeelewa. Si kila siku dera tu dera. Hizo pesa zina maana yake nyingine.
Ah, nenda usichelewe.
Lydia. Lydia. Wewe. Vipi?
Niambie, wanishtua.
Mzima. Pole. Fresh vipi? Mbona umetulia hivi?
Si nimeona hiki kivuli ni kizuri cha kuhesabu mawazo. Ndio nikaamua nije niketi hapa.
Unajua Lydia, siku zote watu ninaowajua hapa mtaani, wa kwanza kabisa ni mshikaji wangu, ushasoma Alikei, wa pili ni wewe, Demo Alikei. Ushanielewa? Sasa mimi nakujua ukiwa na hasira, nakujua ukiwa na mawazo, nakujua ukiwa na huzuni, nakujua ukiwa na kila kitu. Lakini hali ya leo kabisa nakuona huko sawa. Kwani vipi? Funguka na usinione haya.
Hey, ni kweli kabisa mimi siko sawa.
Unaona?
Mimi nina ujauzito.
Okay, ngoja. Una ujauzito. Of all the things, nidhani ulikuwa watukana, ulikuwa dhani ulipigwa, ujauzito umekufanya unaketi na huzuni. Why? Okay. Hebu kuwa serious.
Ujauzito huu unanifanya niketi katika hali hii kwa sababu mwenye ujauzito huu ameukataa Alikei.
Eh?
Na nyumbani babangu amejua mimi ni mjamzito, like hakukaliki yani, matusi, kelele. Sio ukiniona katika mazingira kama haya, yani naona niko katika mazingira sawa kabisa.
Mimi nawazo.
Wazo gani hilo? Onyesho lijalo katika Mvuke.
Ni sawa. Ni sawa.
Vipi huyu Ali nimemkuta?
Ah, Ali hayupo.
Dawa hii ina masharti lakini. Masharti yake sio magumu lakini dawa yenyewe imeze usiku.
Ili kuendelea kutazama filamu zetu, tafadhali like, share, subscribe and comment.